Yaani yule mwanaume ni ana hela vile.
Dada, yani pale naona umepata hela, hujapata mapenzi sio bure. Kwa mume gani ama kwa mwanaume gani? Hana mbele hana nyuma.
Yaani nikwambie, fanya kama unaona. Ukiomba 50,000 hii hapa, 500,000 sio michongo yake. Yaani sio michongo mikubwa kwake.
Maana kwanza nisiongee sana, kazi yenyewe unajua anaofanya, unaijua kazi yenyewe.
Sasa hayo masuala ya kazi mimi sitaki kujua. Ninachojua na kukizingatia ni nikimuomba hela ananipa. Basi.
Wewe utafanywa kitu kibaya wewe. Maana kazi hujui.
Hawezi.
Mwanaume ndo kama hivyo, mimi ninavyo kwanza nilivyomuona kwenye kanitisha.
Zai. Hivi unajua nakaribia kumaliza kile kimjengo changu kwa sababu yake.
Tena.
Ha?
Kama ndio hivyo usimwache.
Yaani mimi nataka nihakikishe yule bwana mpaka naachana naye. Nikaisha sijui.
Au.
Mimi nipo juu kule na wachungulia kwa chini.
Nei nei nei. Shoga yangu. Haya. Usosikia laani, usosikia la mkuu mvunjika guu. Mimi nipo hapa.
Zai wewe kuweza hivi una bwana, naomba 500,000 hii hapa. Naomba 200,000 hii hapa. Wewe unatokaje hapo?
Nakwambia kitu dada. Na yule bwana yetu kule shemeji yangu unamfanyia nini?
Sio shida zangu. Yule ndio shemeji yangu. Ni naye natamba naye.
Ila kwa nini shoga yangu? Sikushauri kumwacha huyu hapa japokuwa anatisha. Ila mwanangu pesa anatoa, pambana, shikilia hapo hapo.
Mimi nimekuelewa.
Umpeleke shoga yangu, nipeleke pale nikapaone tena na mimi sipoi.
Nipe muda mpaka nikupeleke kule kwenye mjengo wangu.
Ila dada, sitaki kuonekana mbaya. Ila mpende shemeji yangu, sitaki anione mbaya maana anavyonililiaga.
Licha yenyewe kwanza sasa hivi.
Wewe ujusi, yani usimtupe mtu, yani usitupe kitu ama yani kitu kutokana na
Mapenzi yako hayana msingi wala hisia. Mamzee gwiji analinda kwa njia za giza. Ukimgusa NEYSHA, maisha yako yanageuka mzigo mzito ghafla. NEYSHA, moyo wako umejengwa kwa pesa. NEYSHA
Naona unajiachia tu mwenyewe.
We vipi? Mbona ukikutana na mimi tantelela nyingi unanitaka?
Nikutake wewe una kipi cha kukutaka wewe? Wewe unanipotezea ndugu zangu, ufanye mambo yako kwa nini?
Si wanataka shobo zao.
Yaani watu unawapoteza hapo wanasema wanataka afu watu kama nyinyi mjini unajua wenyewe sio mnakaa kana vizuri vizuri afu sio wenyewe tunahitaji kutumia hivi leta kwanza. Sio naleta mashauzi mpita hivi. Leta mashauzi.
Shida tu zimekujia na hiyo simu itakutokea puani.
wala hisia. Mamzee gwiji analinda kwa njia za giza.
Subiri uone.
Ukimgusa NEYSHA, maisha yako yanageuka mzigo mzito ghafla. NEYSHA, moyo wako umejengwa kwa pesa.
Oa vipi hapo wanangu?
Oa, kama kawaida mwanangu.
Poa sana mwanetu.
Naona mmekaa mmetulia hapo
Kama
Mtoto
wanangu au vipi?
kawaida mwanangu.
mwanangu, si unajua.
Kweli wanangu haikatai wanangu.
Hivyo hivyo mwanangu, Mungu aje.
Mimi nimekuja na dili la moto wanangu. Yes, unajua mimi nishatoka dili la moto nimetoka kula sasa hivi dakika 5 nyingi wanangu, nimetoka kupiga mbele mbele hilo tupate ulaji.
Kabisa mwanangu, hii mali mali mwanangu ya
Kabisa, mali imenyoka ujue hapo.
Umeona?
hii
Mchai
Mali mwanangu.
hapa mwanangu.
pateni tu hilo hapo, mkilitoa pateni
Mchai pateni babu.
Mipateni
simu flash
Wewe
mipateni hiyo
sijui vipi.
angalia.
sio swala la kuwaza mwanangu, hiyo juu juu inauzwa hivyo hivyo na mipateni
Au vipi?
Mchongo wa pateni mwanangu.
yake.
Hataja kuliflash hiyo.
Mali tunauza mwanangu, hii tunauza.
Haina haja hiyo mwanangu, hivyo hivyo tena.
Sema kingine nacho nini mwanangu?
Oa.
Nimempiga mtoto wa pilot yule kajipendekeza mwenyewe kwenye 18 zangu mimi nimeishi nalo.
Mwanangu umeona hadi hapo ushaita michongo ya fezea mwanangu. Kwa hiyo huyo pilot mimi simu sigusi nyewe simu ishini nayo wenyewe yake mwanangu.
Mbona unajiogopa mwanangu afu mtoto wa kiume askari wangu?
Sio najiogopa wanangu, nyewe hiyo mali ya maisha ya kibinadamu, nyewe
Oga mwanangu.
Oa.
mnazingua, ila nyewe kama ilo simu mnasukuma nyewe sukumeni hiyo mali ya kwenu, mimi sipo sipo.
Hem, ngoje kwanza. Acha ushamba mdogo wangu. Kama pilot ndio Mungu vipi?
Sio kutajua pilot, umeona maisha ya kweli, mimi bora nife maskini ila kwa huyo mzee sigusi cha kwake mwanangu. Baridi
Yaani mwanangu wewe
Mzee nani?
nyewe ishini, nyewe ishini
mwili mkubwa ila nani?
Mzee nani mpaka anamuogopa?
mnavyojua nyinyi hiyo mali ya
Umesikia?
Oa, wewe jichenge kama hutaki.
kwenu wanangu, mimi natembea.
Bwana nidhamu ya uoga mwanetu.
Mtoto vipi huyu? Hawa watoto ndio kula kwa mama, akifika nyumbani kwao funua pale, wanalizika na maisha yao. Leo hatuletea unyonge.
Tunalifanyaje kwanza mwanangu?
Ili tunaenda kuuza mwanangu. Si unajua sikukuu kesho kutwa tu ina maana hapa.
Tunaenda kuuza wewe. Na yule mzee pilot tunamfanyaje?
Pilot yule mzee achana naye, achana na uchawi wake. Uchawi wake si unatuhusu nini?
Mzee lakini wa moto yule.
Mimi namjua mwenyewe Sheikh Mfuma na mkoba wake yule mzee. Yaani ule mkoba tunaenda kuchoma moto. Sheikh Mfuma.
Yaani katika maneno uliongea yote mwanangu hapo ndio umeongea point hapo tunalinywa, afu tukishalinywa tunakula vilambasi.
Hii tunamaliza mwanangu.
Mibange mingi mwanangu, mipombe mingi mwanangu, usha uende kwa mentali.
Ya. Ipo hivyo mwanangu, sisi tunamaliza.
Wenzetu mwanangu tukafanya biashara mbele mwanangu.
Ondoke mwanangu.
Sasa tukaangalia salio mbele mwanangu. Mtoto anajikunja kunja tu mwanangu.
Mtoto mshamba yule, mtoto bado mshamba.
Yeah, elewi maisha. Hela tu. Tukamalize malize siku mwanangu, tutulize mitambo. Na sisi tunakuwa tunaishi vizuri mwanangu.
Kweli akiishi kinyonge kabisa.
Afu bora tupomkuta mzee hapo. Hebu kwa muonyeshe mzee kwanza tambo letu hapa, muonyeshe kwanza.
Bwana mzee vipi kwema mzee wangu? Salama kabisa mzee wangu. Bwana safi mzee wangu. Mzee simu hii hapa iangalie mzee.
Mkabidhi mzee simu bwana hiyo. Kweli mzee bwana, tusaidie bwana mapeni kidogo bwana, vijana wako bwana.
Tuna matatizo mzee wangu. Tunataka hela kidogo. Tuna matatizo mzee wangu.
Tuliwapoza, lakini sasa simu zenyewe sasa hivi vijana nyinyi hamueleweki, simu inaweza kuwa na matatizo.
Mzee ni hapo simu hiyo iko
Hamna mzee, simu haina
Kwa hiyo
safi.
matatizo kabisa.
simu iko safi kabisa.
Hii simu zangu kuwa na amani, simu haina matatizo kabisa.
Si mzee, michezo hiyo hatuna, ndio maana tumeona bora tuje kwako wewe. Kwani huko tumepita hatua ngapi mzee ambayo tumekuja kwako wewe?
Kweli tuna shida bwana mzee wangu. Kuwa na amani mzee wangu, sisi tuna matatizo.
Tuna kitanda mzee, na tukakomboe kwa fundi kitanda chetu mzee wangu, kwa ina matu getu hela
Kaniletea ugeni hapa. Mimi sipendi.
Mzee.
kidogo.
Tatizo lake nyinyi vijana bwana, kikulacho kingoni mwako. Nyinyi vijana hamueleweki.
Hamna mzee, hamna mzee.
Yaani
Mnaniuzia hii simu siku mbili tu tayari. Mimi naletewa
Hamna, simu haina matatizo mzee.
si mpaka tumeamua
ugeni hapa, matokeo yake napata matatizo. Ngapi mnataka?
Tugee hela kidogo bwana mzee.
sisi tunakala kimoja tu.
Tuna jana yako bwana mzee.
Bwana mimi nitawapeni shilingi 50,000 mnasemaje?
Tuongezee bwana 10,000 watu kwa wawili mapacha hapo tukagawane sawa sawa mzee wangu.
50 unaua mzee.
Si unajua mzee kesho kutwa ndio hivyo vijana wako.
Tugee hata 60,000 mzee.
Lakini bwana narudia tena. Mimi matatizo sitaki. Sitaki matatizo.
Ya kuwa na amani mzee.
Hiyo 60 mimi nitawapeni.
Sawa mzee wangu, kuwa na amani mzee.
Sawa mzee. Sawa mzee wetu.
Haina shida.
Haya bwana. 60 mmetaka.
Tujua 60 mzee wangu. Mbona wewe mzee wako wetu mzee, yani mzee kwanza sina wewe mzee wangu.
Yaani bibi nilikuwa nakuja kwako. Yaani mwenzako nime katika pita pita zangu huko. Wamenikaba simu wamenichukua. Sasa nimehofia usije ukanitafuta ukahisi labda nimezima au imekuwaje. Nimekabwa, nimechukuliwa simu.
Eti nini?
Ehe.
Alio kama wangapi? Watatu wawili?
Mmoja.
Yaani huyu mmoja anajua anasikia lo. Hajui hapa mjini mtu aina gani. Subiri bibi yangu, ndio kuja kumfanya na kuja kumgeza kunguni. Ana hapa na hapa, ndio kumgeza kunguni. Wewe subiri. Kwa hiyo simu naitaka mpya, nataka ya zamani.
Ah, mimi nataka simu yangu tu kwa sababu kuna vitu vangu vingi.
Ile ile.
Babe.
Eh?
Ndio unafanya nini?
Sio nataka simu. Sio simu nataka. Utaipata? Ah, NEYSHA baby. Ndio hii simu yako.
Usiku ukiingia, mtaa hubadilika. Jina lake gwiji, kila mtu hulihofia, na chanzo chake ni NEYSHA.
Ndio hii bibi yangu. Basi ndio nimepata simu yako. Kwa hiyo nikupigie baadaye. Sawa, kuna elekea huku au unaelekea huku? Huku au? Basi baadaye tucheke. Tupige simu.
Wengi wanamkwepa wakisema huyu si wa kawaida. Ukisikia tu umetembea na NEYSHA, hapo ujue umefungua vita bila kujua. Ndoto zinageuka, usingizi hauji tena. Mambo ya ajabu yanaanza kukufuata kila kona.
Yaani wananiuzia simu hapo wanageuka wanachukua. Hawa wanajifanya ngoja. Mimi niliwaambia watu wa siku hizi. Wameshabeba hawa. Nikiwakuta maskani pale hawa watanitambua leo. Yaani anafanyia mambo ya kile hata
Hapo leo Anajileta leta anataka nini mtoto?
Si anaona tayari tushauza, tayari tuna hela, anakuja kana anataka tugawane.
Anakuja anazingua sana mtoto.
Leo atukupe hata 100 leo.
Shule katukataa.
Leo atukupe hata 100.
Wewe
Sisi atukupe hata 100.
Bora nilivyo. Bora nilivyo. Hapo mama uliyofanyia mambo gani ndugu zangu?
Nini tena mzee?
Yaani mmeniuzia simu hapo mnanizunguka mnakuja kuniibia.
Ah.
Hamna bwana mzee wangu.
Yaani nimerudisha mlango kidogo tunakwenda dukani, nyinyi mnarudi mnanizunguka mnaniibia.
Sisi hatujarudi tena tulipotoka.
Ndio nyinyi.
Itakuwa kuna mtu kapita mzee, sio sisi bwana mzee.
Mimi ninavyowajua masela, nyinyi ndio mlivyo.
Mzee
Hamna mzee wangu.
Mmenizunguka mimi.
Narudi tena sasa hivi hapa maskani kwetu.
kukuzia mzee wangu, sisi tumeondoka mzee pale.
Mambo mnayofanya mimi sipendi unajua.
Mzee.
Nishawaambieni kwamba kulaki mgoni mwako, yaani mnanifanyia huyu hata mimi babu yenu.
Mzee, sikiza nikwambie.
Hapana mzee, itakuwa kuna odi
Hapo mimi sipendi.
Msikia mzee wangu. Sisi bwana wenzako, si michezo hiyo si hatuna.
amepita mzee wangu.
Ila kwa sababu wewe mzee wetu tunaheshimiana mzee wangu. Ngoja sisi tukufanyie research mzee wangu. Simu yako tunakurudishia mzee wangu. Kama kweli imepotea simu yako sisi tunakurudishia.
Kuwa na amani mzee.
Mtaniletea sasa mtaipata wapi?
Mzee.
Usijali mzee, itakuwa mzee kuna mtu kaingia ndani ila sio sisi.
Mimi naambieni hivi.
Mzee wangu.
Hiyo simu leo hii hii niipate.
Usiku ukiingia,